Wanaamua kufanya, lakini wanajua kwamba hii ni haramu, Mungu ametukataza. Na watu wanaacha halali, sio kwamba hawajui, wanajua. Nani asiyojua kwamba kusali ni halali? Lakini mwanadamu anaamua tu anaacha. Sasa kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema halali iko wazi na inatambulikana asili yake na mwenye kuisema. Asili ya halali ni kutoka kwa Allah na aliyehalalisha ni Allah tabaraka wa taala peke yake. Na haramu iko wazi. Asili ya haramu ni ile iliyotoka kwa Allah. Haramu anayeharamisha ni Allah, iko wazi. Kisha Mtume akawaambia maswahaba, wa inna likulli malikin hima. Mtume akawaambia maswahaba, nachotaka kuwafahamisheni hiki, kila mfalme ana mipaka yake, kila mfalme ana mipaka yake, kila nchi na mipaka yake, kila mtawala na mipaka yake. Mtawala anayetawala Burundi, Burundi na mwanzo wake na mwisho wake. Unapotaka shari, ruka ule mpaka. Anayetawala Tanzania, Tanzania ina mpaka wake, ina mwanzo wake na mwisho wake. Anayetawala Kongo, Kongo ina mwanzo wake na mwisho wake. Unapotaka shari, kavuke mpaka. Leo mfano uko wazi, serikali na mipaka ya nyumba zake. Tuliporuka mipaka, yaliyetukuta mnayaona. Walioruka mipaka ya serikali wakaruka zile borne walizowekewa wao, wakaruka wakaenda wakajenga sehemu isiyowahusu. Leo matatizo yenye yako hamyaoni? Ikiwa hii ndiyo serikali, wasemaje Allah tabaraka wa taala? Ala, Mtume akawaambia maswahaba, fahamuni, wa inna hima Allah maharimuhu, mipaka ya Allah, mipaka aliyoiweka Allah ni yale mambo aliyoyaharamisha. Unapotaka kumjua Allah, unapotaka kumweka Allah kidole ndani ya macho, unapotaka kumchokoza Allah, yaendeye yale ambayo Allah aliyoyakataza, utamjua Allah ni nani. Kawaulize watu wa Adi, kawaulize watu wa Nuhu, kawaulize watu wa Luti, nendo kawaulize, soma Qur'ani. Waliporuka mipaka ya Allah walifanywa nini? Na sisi ndugu yangu Muislamu, tujue kwamba mipaka ya Allah ni maharamisho yake, yale ambayo Mungu aliyoyaharamisha. Kama unataka balaa yaruke. Mungu amekataza zina, nenda ukazini, matokeo utayaona. Mungu ameharamisha riba, nenda benki ukachukue pesa, yatakayotokea utayaona. Mungu amekataza dhulma, kachukue dhulma uweke ndani ya mali yako, yatakayotokea utayaona. Kwa hivyo lolote lile aliyolikataza Allah, unapoliruka unakuwa huko unamchokonoa Allah. Kwa hivyo mipaka ya Allah ni yale maharamisho aliyoyaharamisha. Kisha Mtume akawaambia, ala, fahamuni enyi wanadamu, wa inna fil jasadi mudgha, ndani ya kiwiliwili cha mwanadamu kuna kinyamanyama ambacho kiko ndani ya mwili wa mwanadamu. Idha salahat, kinyamanyama hicho kinaposafika kikawa safi kikawa kizuri, salaha aljasadu kullu, kiwiliwili chote kinakuwa kizuri.
Wa idha fasadat, na kiwiliwili hicho kinapochafuka, kinyamanyama hicho kinapochafuka na kikawa kibaya, fasada aljasada kullu, basi kiwiliwili chote cha mwanadamu kinachafuka na kinakuwa kibaya. Ala, kiwiliwili hicho mnakielewa? Kinyamanyama hicho mnakielewa? Wahiya alqalbu, Mtume akasema ni roho, au lugha tumekwisha zoea, moyo. Kwa hivyo thamani ya mwanadamu iko ndani ya roho, thamani ya mwanadamu iko ndani ya moyo. Moyo ukiwa mzuri, mwanadamu atakuwa mzuri. Moyo ukiwa mbaya, mwanadamu atakuwa mbaya. Ajipambe iwezekanavyo, atakuwa mbaya tu. Wayaqulu rasul fi hadithin akhar, Mtume anasema katika mafunzo mengine, inna Allaha tabaraka wa taala, hakika Allah tabaraka wa taala, la yanzuru ila ajsamikum, Allah hatazami viungo mlivyokuwa navyo, Allah hatazami viwiliwili vyenu, wala ila suwarikum, wala Allah hatazami sura mlizokuwa nazo, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, lakini Allah anachokitazama, anatazama nyoyo zenu, anatazama roho yenu. Yale mnayoyaweka ndani ya roho ndiyo yale ambayo Allah anayoyatazama na matendo ambayo mnayoyatenda. Kwa hivyo Muislamu, usijidanganye ukazani kwamba Allah hakuoni. Kibinadamu ukavaa ngozi ya kondoo, ndani ya roho ukawa mbwa mwitu. Leo wanadamu tunajisafisha nje, tunasahau roho. Roho inapochafuka, roho inapokuwa mbaya, roho inapokuwa na mazingira, basi elewa kwamba mwanadamu yote anachafuka na anakuwa kitu kibaya. Roho ikinyooka na ikawa katika mstari, kila kitu kinakuwa ni kizuri. Tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ndiye mwingi wa kusamehe, mwenye kurehemu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakaojaribu kumfuata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Ndugu zangu Waislamu, ikhwatul iman, hunaka mautani wa hayatani. Jambo la kutambua na la kuelewa, kifo kiko aina mbili na uhai uko aina mbili. Kuna mtu anaweza akaishi amekufa, na kuna mtu anaweza kuwa amekufa yuko hai. Kuna mtu anaishi moyo umekufa. Kuna kufa moyo na kuna kufa kiwiliwili. Kuna kipindi mwanadamu anaishi moyo wake umekwisha kufa, lakini anaishi, anakula, anakunywa, anavaa, anatembea, anafanya harakati, lakini ameshakufa. Na kuna mtu mwingine anaweza kuwa hai wa kiwiliwili, hai wa roho, lakini kiwiliwili kimekufa.